Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu kemkem pindi ambapo unakuwa ukipitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media, unakuwa unapata taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24 popote unapokuwepo duniani, ukihakikisha ya kwamba una bando tu na una uwezo wa kuweza kuingia YouTube, basi unao nafasi ya kuweza kusearch Winner Media ili kuendelea kupata taarifa kemkem. Ukiwa kama umesubscribe, ni jambo muhimu ambalo litakufanya uweze kupata taarifa zetu popote unapokuwa ndani na nje ya Tanzania. Bana, pia kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndo unaingia Winner Media, cha kufanya ni kubonyeza neno jekundu ambalo liko hapo chini ya video hii, neno hilo ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Hiyo itakuwezesha pindi ambapo ukiwasha tu data kwenye simu yako, basi taarifa ambazo zilikuwa zimeweza kukupita utaweza kuweza kuziona kwenye simu yako muda wowote. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kama ilivyo kawaida yetu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu ya kwamba sasa hivi ligi kuu ya soka ya Tanzania imeweza kusimama kwa muda ikiweza kupisha michuano kadha wa kadha, ukiweza kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikielekea AFCON, pia ukiweza kushuhudia kuna mashindano hapa Tanzania, kule Zanzibar, ambapo umeweza kushuhudia kuna Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea sasa hivi. Sasa unafahamu kwamba Young African na Mapinduzi ndio mkono wa kwaheri umeweza kutokea baada ya Yanga kuweza kukubali kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya APR FC ya kule Rwanda, ambapo umeweza kushuhudia Yanga wakishindwa kuweza kufika hatua ya fainali kwa mara nyingine. Huu unakuwa ni msimu wa pili Yanga wanalipoteza kombe la Mapinduzi Cup, ambapo msimu jana uliweza kushuhudia Mlandege wakiweza kufanya yao na kuweza kuondoka na kombe hilo. Yanga mapema kabisa msimu huu ameweza kukubali kuachia taji la Mapinduzi Cup ambalo mshindi angeweza kufanikiwa kuweza kuchukua zaidi ya kitita cha shilingi milioni 100. Sasa Yanga wameweza kutangaza orodha ya majina ambayo ya wachezaji ambao pengine usiweze kuwaona panapo majaliwa baada ya dirisha la usajili litakapoweza kufungwa na michezo kuanza kurejea. Hapa nazungumzia Yanga wameweza kutangaza orodha ya wachezaji takriban kama 8 ambao huenda wakaweza kuachia nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hii pengine wanasema kwamba baada ya kuweza kutolewa Mapinduzi Cup kama Yanga wameweza kuona kama hawatoweza kuvumilia kiwango ambacho wachezaji hao wameweza kukionyesha kwenye mashindano haya. Wa kwanza kabisa ni Crispin Ngushi, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wazuri, lakini wamepata nafasi ya kucheza katika mashindano haya Mapinduzi Cup, lakini ubora wao unashinda kuakisi na klabu ya Young African na ukubwa wao. Hivyo Crispin Ngushi miongoni mwa majina ambayo yameonekana katika karatasi ya wachezaji ambao wanaachwa ndani ya klabu ya Young African dirisha hili dogo. Huku Gifti Zawadi Mauya pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuitumikia klabu ya Young African kwa muda mrefu, lakini unaambiwa kwamba mkono wa kwaheri ndio unaanza kuonekana ndani ya kikosi hicho. Mtu mwingine ni mchezaji ambaye aliweza kusajiliwa dirisha kubwa, hapa nazungumza Jonathan Mkude. Amekuwa hapati wakati mzuri wa kuweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na uwezo wake kuonekana ni wa kawaida, huku majina makubwa yakitamba mbele yake, hivyo basi nafasi ikawa ni ngumu. Yanga wanakuambia kwamba nafasi ambao wanataka kuweza kuiacha wazi, huku Skudu Makudubela miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa Na wenyewe dirisha kubwa la usajili, lakini kiwango kimekuwepo ni kizuri, lakini majeraha ya hapa na pale ndio yanazidi kuwapa wasiwasi viongozi pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Young African. Huku Hafizi Konkoni miongoni mwa namba 9 ambao Yanga walitarajia ingeweza kufanya makubwa, lakini imeonekana ya kwamba sio kiwango sahihi cha kucheza ndani ya klabu ya Young African chini ya kocha Miguel Gamondi. Inaonekana Konkoni anatakiwa kutoa mkono wa kwaheri. Huku Metacha Mnata ni golikipa ambaye aliweza kusajiliwa akaondoshwa akarudishwa. Metacha Mnata naye safari yake na klabu ya Young African ni kama inafika mwisho kutokana na kiwango chake kuwa sio kile chenye kuweza kuridhisha. Huku Gift Fred miongoni mwa beki ambazo ziliweza kutabiliwa kuja kufanya makubwa, lakini baada ya muda mfupi mambo yakawa si mambo chini ya kikosi cha Nasreddine Nabi, lakini baadaye alipotua Miguel Gamondi naye akaonekana kama vile kumkataa Gift Fred, lakini sasa hivi mambo ya mkono wa kwaheri naye yanakwenda kumuhusu ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Mtu mwingine ni Jose do Capero Morocco. Kocha anaona kama yale ambayo anayahitaji kuweza kuyafanya Jose Morocco amekuwa akitumia muda mrefu kuweza kuyafata, hivyo basi anaona ya kwamba si mchezaji ambaye angependelea kubaki kwenye kikosi chake. Hiyo ndo orodha kamili ya wachezaji ambao wanatemwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African dirisha hili dogo la usajili.